Ushahidi tayari ulioshwa. Number two, suspect ako nje ili hali uchunguzi ilikuwa inafanywa in the presence of the suspect. Number three, Johansen Ng'eno amesema, Oduor amesema kwamba hiyo kitu ambacho kilimdunga kinakaa kama a sharp object ambayo inakaa kama horn, na tayari evidence iliharibiwa. Ng'ombe alichinjwa, washakula, hatukuona damu kwa hiyo ng'ombe. Huyu jamaa kulingana venye iko ukweli ni kwamba huyo jamaa aliuliwa. Number two, unaweza angalia even the leaders, they are not visiting Amukune's home kwenda kuangalia kwamba Amukune ndiye amefiwa. Wana visit the bullfighter kuona ng'ombe yake ambayo ilifanya nini, iliuliwa. Sasa sisi bado tunasema kama watu wa Kakamega, we are not satisfied. The criminal is still outside. We wanted the criminal akuwa apprehended. Khalwale should be arrested, and we are still repeating, he should be arrested to give us the truth and the reality. The truth of the matter is that Amukune was killed. This man has mourned the cow, he has not mourned Amukune. Na sisi tunaambia the government pathologist ya kwamba we are not satisfied until tupate evidence ya ukweli. Hamtujatuambia ukweli kwa sababu evidences ilipotezwa. Waliosha mwili kabla askari hawajafika, wakaua ng'ombe kabla the pathologist international hajafika. Criminal yuko hapo, yeye pia ndio one of the people ambao wanafanya the findings. We are not satisfied. Kakamegans, we are not satisfied. Amukune should be given his right as was a human being, lakini sasa inaonekana hii Kenya wanyonge hawana lao. Hata mmeona wale waheshimiwa ambao wanaenda, hawaendi kulia Amukune, wanaenda kulia ng'ombe ya bullfighter Khalwale. We are not satisfied. Khalwale, you have killed our brother. We still stand with that. Kwambia Khalwale, achana na Toto. Toto is also a citizen. He has a right to know the truth, to know what is happening in Kakamega County. He is a human being and he knows the rights of human beings. Sisi bado tunalia, tunataka tujue ukweli, na nyinyi mkitaka hata kutuua sisi, we are ready. Come kill us. You cannot kill our people like chickens. Mnataka kuchinja watu kama nini? Ukweli ni kwamba huyo jamaa aliuliwa.